Habari, mambo vipi? Karibu Pemba, karibu mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo. Leo tuko hapa katika hifadhi ya msitu wa Ngezi na tuko kwenye moja ya kivutio ambacho kinapatikana katika msitu huu. Mambo ni mengi zaidi. Leo tumeibukia huku na kikubwa tunaangazia kwenye idara ya misitu, nini ambacho kinazungumzwa sana hususan kuhusiana na swala zima la hifadhi. Lakini kubwa mambo ambayo tutaangalia ni masuala mazima ya namna hali ya upandishaji hadhi na utangazaji wa misitu kwa hapa kisiwani Pemba inafanyiwa kazi, inaendelea vizuri zaidi na zaidi. Nikukumbushe tu kipindi hiki cha kutoka sekta ya kilimo kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana vizuri kabisa na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, ambao wao wanakuletea wewe elimu hii ambayo unapata kuitazama. Na leo tuko katika idara ya misitu kuona ni namna gani misitu imekuwa ikifanya kazi. Kama ilivyo kawaida, tunapoanza kipindi chetu sisi tunazungumza au tunakupa dondoo ya kipindi chetu. Hebu twende tukatazame dondoo fupi kuhusiana na kipindi chetu, kisha tutarejea. Mimi ni Johnson Daba na hii ni kutoka sekta ya kilimo.
Katika kupandisha hadhi na kutangaza misitu yetu, yako mengi yamefanyika, ambayo leo tumekuja hapa Ngezi na kwingine tutapeleka misitu mingine hapa Pemba kuyatangaza zaidi, ambao wageni waje, utalii uwe wa ndani, watu wa ndani waje zaidi na wa nje waje. Lakini mambo mengi yamefanyika, kama mfano jengo hili limefanywa kubwa, lakini kuna sehemu ambayo ya mkutano, sehemu ya kuja kama wanafunzi wanakuja kusoma pia wamo humu ndani. Kutakuwa na maonyesho kama haya kuonesha bioanuwai zilizokuwa katika msitu wa Ngezi. Kwanza msitu wa Ngezi una hekta 2900. Kwa hiyo 2900 hizo zipo, lakini tunataka kuhamasisha watu zaidi tuweze kuutunza. Huu ndo msitu pekee ambao upo katika hii sehemu ya Pemba ambao uko una hadhi maalum katika dunia kabisa hapa ya msitu huu. Kwa hiyo kuna wanyama wengi na miti mingi ya asili ambayo ni mizuri kama mivule, miavi na mengine mingi ambayo yapo humu ndani katika msitu ambao huwezi kuikuta sehemu nyingine. Wanyama adimu mbali hawa nyuma waliokuwa nao hapa, lakini wako wengi ambao hapa wanapatikana hapa Pemba tu. Kwa hiyo hapa ndio maana watalii zaidi tunawavutia watalii wa ndani na wa nje na watafiti waje zaidi kufanya utafiti katika sehemu hizi. Kwa hiyo tunachohamasisha zaidi na kwa jamii pia watuitunze hizi rasilimali tuliokuwa nazo, tusiharibu miti ovyo na mambo mengi ya matabia nchi tunayopata kwa sababu ya kuharibu hizi rasilimali zetu, hasa hizi za bioanuwai, ambao tukiharibu hii misitu wanyama ambao adimu wapo wale wanapatikana hapa Pemba na Ngezi tu, wengine watakuwa hawana makazi. Kama sisi ambao tukitokea maafa kama hatuna pa kukaa, na wao watakosa pa kuishi, watapotea, na sisi tutakuwa hatuna kile kitu cha kujivunia kama hapa tulipo. Kwa hiyo haya mambo ndio tunatangaza misitu yetu Unguja na Pemba ili ipate kubakie na iwe rasilimali tosha ambayo itatuongezea faida yetu ya kimazingira, lakini pia ya kiuchumi kwa jamii na pamoja kwa serikali kwa ujumla.
Mtazamaji, baada ya kupata dondoo ambazo umezipata vizuri kabisa kutoka kwa Chief Miza, amekueleza vizuri namna ambavyo mipango ilivyo na nini wamejipanga kama idara kwa ajili ya kuhakikisha swala zima la misitu ambayo inapandishwa hadhi hususan kwa Pemba, lakini pia namna gani ya kuendeleza hifadhi ya msitu huu wa Ngezi. Tuko kwenye moja ya kivutio hapa na tayari niko na mtaalam. Karibu sana. Habari za Pemba?
Asante sana. Safi sana.
Habari za siku nyingi.
Salama kabisa Sir Johnson.
Najua kuna mengi zaidi tuliyazungumza kuhusiana na Ngezi.
Naam, naam.
Leo tuko katika kivutio kingine. Karibu tena uweze kujitambulisha mtazamaji akufahamu na utuambie tuko wapi leo.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Masudi Bakari Masudi, ni kaimu afisa mkuu idara ya misitu kwa hapa Pemba. Kwa hiyo katika shughuli zetu, moja ni usimamizi wa misitu ya hifadhi ambayo kwa Pemba tuna misitu ya hifadhi mitatu tayari. Kuna misitu ya hifadhi minne. Kuna msitu huu unaitwa msitu wa hifadhi wa Ngezi kwa Mawimbi. Tuna msitu wa hifadhi wa Ras Kiyuyu ambao uko Micheweni. Pia tuna msitu wa msitu mkuu uko Micheweni, na pia tuna msitu wa Malilini ambao uko katika Gani hapa Wete. Pia tuko katika mwendelezo au process za kupandisha hadhi msitu mwingine ambao ni msitu wa Mtambwe, ambao huu kwa kushirikiana na jamii za watu wa Mtambwe tuko katika process ya kupandisha hadhi msitu huu. Kwa hiyo tuko katika hatua tunaendelea na kuna tayari hatua mbalimbali tushafanya katika kutekeleza hilo, kupandisha hadhi msitu wa Mtambwe.
Katika hatua hizo ambazo umetueleza ni mambo mazuri sana mmeyafanya. Naona sasa hivi tumeboresha hapa katika eneo hili la bwawa pamoja na ofisi. Ni nini hapa kwa mtu ambaye hajawahi kufika Ngezi?
Lengo ni kuendeleza shughuli za utalii wa kimaumbile katika ndani ya msitu wa Ngezi. Tunajua ziko shughuli rafiki za kiutalii au za kiuwekezaji zinaweza kufanyika ndani ya msitu. Kwa hiyo ziko shughuli mbalimbali kama tenting ambazo kuna zile kufanya tenti zile za temporary pamoja na permanent tenting. Kwa hiyo tuna bichi mzuri hapo mawimbi hapo, kuna zile nini za vidau vya kutembea na upepo. Pia kuna shughuli tunataka uwekezaji wa kuwekeza nyumba zile za juu ya miti, kwa sababu tuna miti mizuri na mirefu ambayo tunaweza kujenga madaraja ya juu ya miti. Kuna ziko shughuli nyingi za kiutalii ambao ni utalii rafiki. Watu wawekezaji wanaweza kuja kuwekeza katika msitu wa Ngezi kwa kupata wao wakapata faida, na pia na serikali ikapata kipato kutokana na shughuli hizo.
Sawa, leo tumetembelea hapa katika hili bwawa. Hebu tuelezee kuhusiana na bwawa hili ambalo linapatikana kwenye hifadhi ya msitu wa Ngezi.
Hili linaitwa bwawa la Makangale kwa sababu lipo karibu na kijiji cha jirani hapo kinaitwa Makangale. Bwawa hili ni bwawa tunaweza tukaita la msimu, lakini pia linaendana na kujaa na kutoka kwa maji ya bahari. Kwa hiyo kipindi maji yakijaa hapa bwawa lina maji yanajaa. Kwa hiyo pia ni sehemu mzuri ya kuwekeza, kwa watu wanaweza kuja kuwekeza kwenye masuala ya zile bungalows na nini, kwa sababu maji yakijaa hapa panakuwa sehemu nzuri sana, inapendeza, wanaweza kufanya hata boardwalk na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikafanywa na watu
Na watu wakafaidika zaidi.
wageni wakaenjoy na serikali ikapata kipato.
Mwanzo umezungumza wananchi ambao wamezunguka katika hifadhi hii, wao wanafaidika vipi hasa?
Kiujumla msitu huu umezungukwa na vijiji 10 ambavyo kwenye hivyo vijiji tumeanzisha kamati za uhifadhi ambazo tunashirikiana. Kwa unajua msitu ni mkubwa kiasi kwamba sisi kwa hatuwezi kuulinda peke yetu. Kwa hiyo tumezishirikisha jamii ambazo zinazunguka msitu huu kuweza kuhifadhi huu msitu kwa lengo la kusaidia, kwa sababu kusiwe na wizi, kwa sababu wajua mlinzi ni mwananchi mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo tumewashirikisha jamii. Kwa hiyo katika ushirikishaji wao, zile shughuli ambazo tunafanya hapa za kuingiza kipato za watalii, kuna asilimia ambayo ni asilimia 30 ya mapato yote yanayokusanywa yanakwenda kwa jamii kwa ajili ya shughuli za kijamii kama uendelezaji wa mashule, mambo ya madrasa. Wao wenyewe wanakaa, tunakaa nao, tunashirikiana, wanapanga shughuli gani wanapenda kuzitekeleza, baadaye wanapatiwa lile fungu lao, wanafanyia shughuli zao za kijamii.
Na mwamko ukoje pia kwao?
Kwa sasa kidogo hamasa imeongezeka, wa jamii wanatusaidia, wanawakamata watu, wanatupa taarifa za matokeo ya uhalifu ndani ya msitu. Kwa hiyo hii imesaidia kidogo zile uharibifu ndani ya msitu umepungua kwa asilimia kubwa.
Umepungua.
Aha.
Na watu bado wanaendelea kuja kufanya tafiti, ukiachilia hao wananchi wanaofaidika sasa. Tafiti bado zinaendelea kufanyika pia?
Wajua shughuli moja tunazofanya licha ya uhifadhi, utalii wa kimaumbile na suala la utafiti na kutoa elimu kwa wanafunzi. Kwa hiyo watafiti wanakuja kutoka nchi mbalimbali na kutoka vyuo vikuu mbalimbali duniani, wanakuja kufanya research zao au tafiti zao ndani ya msitu wa Ngezi. Pia wako wanafunzi wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kujifunza masuala ya uhifadhi ndani ya eneo la msitu wa Ngezi, shughuli za uhifadhi zinazofanywa pia na wanafunzi wa ndani ya kisiwa cha Pemba au na Zanzibar kwa ujumla, wapo wanaofika katika hapa msitu wa Ngezi kuja kujifunza shughuli mbalimbali za uhifadhi katika ndani ya msitu wa
Katika msitu wa Ngezi. Huko nyuma tuliona kulikuwa na changamoto ya uchakavu wa majengo na nini hususan katika eneo hili la bwawa, lakini sasa hivi tumekuja jengo limerekebishwa. Hii ni hatua endelevu.
Hii ni hatua endelevu. Tumepata wasaidizi wenzetu, yani wahisani rafiki kutoka Ujerumani. Kuna chuo kikuu kinaitwa MPI. Sasa hawa wametusaidia katika kuendeleza baadhi ya miundombinu ya ndani ya msitu. Kama unaona kuna ile Eneo la kupumzikia wageni wamelijenga ni kwa ufadhili wao, na ile renovation au karabati uliofanywa wa lile jengo tumepata ufadhili kutoka kwa hicho chuo kikuu cha Ujerumani.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri zaidi.
Tunashukuru sana.
Na mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo, umesikia hapa afisa ametueleza vizuri kabisa namna gani shughuli zinafanyika, lakini kikubwa zaidi ametuambia nini, namna gani wanawashirikisha wananchi vizuri, na kama unavyotazama uzuri wa mandhari hii, upepo hapa ni mwanana kabisa na upepo unavuma vizuri. Kama kwa muda huu upepo unavuma hivi, na najaribu kutafakari vipi jioni mtu ukija kubarizi maeneo haya, hakika utakuwa ni eneo zuri, eneo la kustaajabisha, eneo ambalo linatia matumaini zaidi. Sasa kwa sababu ametueleza pia kuna wanajamii wapo katika eneo hili la msitu, hebu ngoja tukatazame wanajamii wao wanazungumziaje juu ya swala zima la manufaa hasa au kunufaika kwao kwenye huu msitu. Tukirejea hapo, mimi nitakuwa na wanajamii, lakini baada ya wanajamii nitakueleza wapi tunaelekea. Salamu alaikum wakuu, kwema?
Akwema kabisa.
Salama salama bosi wangu, naona tayari wewe una kipaza sauti.
Safi kabisa.
Wanakuita nani wewe?
Mimi wananiita Hamisi Hamadi, lakini kwa jina la kijumuiya wananiita Kidebe kwa sababu ni mwongeaji sana katika kutetea haki za wanyonge.
Mpiga debe. Kidebe, na bosi wangu hapa.
Mimi kwa majina naitwa Abdurahmani Mbaruku Juma, ni katibu wa jumuiya ya Ngenareko.
Ngenareko ndo jina la jumuiya yenu. Tuanze kwako hapa, mmefaidika vipi kama jumuiya hususan katika hifadhi hii ya Ngezi pamoja na hizo hifadhi zenu zingine za jamii?
Kufaidika tumefaidika kiasi, kwa sababu kuna asilimia tunayoipata inayotokana na makusanyo yanayotokana na msitu huu. Kwa hiyo yale makusanyo ni yanagawanywa katika sehemu tatu. Asilimia 30 yanaenda serikali kuu na asilimia 20 yanaenda kwenye idara, na sisi wanajamii tunapata asilimia 10. Kwa hiyo twaona kama ni fursa na ni sehemu ya kufaidika kwa wanajamii waliozunguka katika msitu wa Ngezi Vumawimbi.
Bwana Kidebe, umesikia hapa katibu katueleza vizuri. Kwako unahisi tayari tumekuwa na hili gawio linaenda kuleta tija kwenye jamii zetu?
Kwa kweli gawio linaleta tija sana kwa sababu sisi zaidi tunaangalia changamoto za jamii na miradi mingi tunayopata kwenye gawio tunaipeleka kwenye jamii. Kwa mfano tunatengeneza majiko sanifu ambayo yanasaidia upunguaji wa kutumia kuni nyingi. Lakini jengine tunaangalia labda kuna mashule ambayo labda yamechakaa ambayo hayana umeme, tunajaribu kuangalia zile fedha tunapeleka umeme katika shule. Kwa mfano magawio la mwaka huu tulipeleka shule ya Mkia wa Ng'ombe umeme ambao walikuwa hawajapata umeme, na umeme ni kitu muhimu kwa sasa. Lakini pia tukaangalia madarasa mengine ambayo yako shule ya Makangale ambayo tuliyafanyia ukarabati kidogo, kuweka floor na kutengeneza kama madarasa mawili. Lakini pia kuna vituo ambavyo ni vituo vya mbadala tunasema ambavyo vilianzishwa na mradi wa KEA, vile vituo wameviacha pale. Sasa sisi zaidi tunaviangalia kwa sasa hivi, mpaka katibu ananifuata pale asubuhi ananiambia, bwana, gawio bajeti tulioipanga kwenye kituo cha mbadala kiliocho Msuka Gombani bado bati 4 kufanya ukarabati. Kwa hiyo na mimi nikamwambia kuna hela za patrol tuzifanyie, tuwaite kamati ili tuje watuidhinishe ili hizo bati 4 zipatikane kutokana na hizo, ili kile kituo kikae vizuri. Kwa hiyo moja tunalofaidika ni kwamba hela inayoingia moja kwa moja inakwenda kwenye jamii na haibaki katika jumuiya. Jumuiya sisi kazi yetu ni kuhamasisha watu namna ya kuweza kuhifadhi na kuulinda msitu wetu, lakini pia na misitu ya jamii. Kwa mfano kuna mikoko mingi ambayo jamii wanahifadhi wenyewe, lakini inaleta tija. Kwa mfano Jumijaza wapo, lakini ni kwa ajili ya misitu ya jamii, lakini sisi ndio wasimamizi wa ile jamii kwa sababu Jumijaza imechukua Unguja na Pemba. Kwa hiyo sisi vile vituo ambavyo vipo, sheria komiti ambazo zipo, sisi bado tunazisimamia na tunatupa mwongozo kwamba fanyeni hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo inaonekana faida ni kubwa katika jamii na jumuiya inajulikana vizuri kwa sababu ya kusaidia miradi ya jamii.
Bwana wewe kweli Bwana Kidebe, shughuli haikushindi kwako. Kidebe ametueleza vizuri hapa swala la hamasa na namna gani mnatoa elimu. Akazungumza pia swala la ulinzi, japokuwa hajalidodosa kwa undani. Ulinzi ukoje, mnashughulika vipi pia kuhakikisha sasa misitu ndiyo inatupatia pesa?
Na pesa hizo zinaleta manufaa kwa jamii yetu. Na maana ile gawio ambayo tunalipata inasaidia kupushi zile shughuli katika jamii. Mnawekaje ulinzi uwe vizuri?
Tunapofanya mchanganuo wa ile bajeti ya matumizi ya zile fedha
Kwanza subiri kabla ya mchanganuo. Changamoto ipo ya uharibifu kwa baadhi ya maeneo.
ya changamoto ipo ya uharibifu.
Haya, tuendelee hapo kwenye gawio sasa.
Sasa tunapofanya mchanganuo wa ile bajeti ya zile fedha tunaweka kasma fulani hivi ya ambayo hii tunatumia katika motisha tunapokwenda kwenye doria, kwa sababu tunakuwa kila baada ya siku 7 hivi tunazunguka maeneo mida tofauti tofauti ili kuangalia jinsi ya uharibifu, na siku nyingine tunakuwa usiku hasa tunabakia ili kuangalia waharibifu wasi. Sasa baada pale kutoka siku nyingine pengine asubuhi tunakuwa kupitia ile ile fedha tunatoa angalau kila mtu shilingi 10,000 ili aweze kujikimu kwa ile siku ile, kwa sababu ndio muda mwingi kana utumia katika harakati za ulinzi. Ya.
Kwa hiyo hiyo pia na yenyewe mnamsaidia zaidi.
Ya, ndio tunamsaidia.
Ngoja kabla sijamaliza kwako, tumalize hapa Kidebe. Kidebe, kuna wengine sio wanajumuiya. Wapo wamezunguka hii misitu. Unawaambia nini na wenyewe wawe ndani ya jumuiya? Hebu wape mafanikio ambayo mnayapata. Unawaambia nini? Unatamani kuwaona kwenye jumuiya?
Yani hili ni jambo kubwa ambalo ni jambo la, kwa maana chama chochote kinahitaji wanachama, na wanachama kila ukipata wengi zaidi ndile jambo ndio linalozidi kufanikisha. Moja ninalotaka kusema ni kwamba kuna watu wengine ambao tumewaita kama ni askari jamii, wale pia wanaiunga mkono jumuiya kwa sababu wanasema sote tukiganda pahala pamoja inaonekana taasisi nyingine labda haitajulikana kwamba ipo na inafanya kazi.
Kabisa.
Wale wanafanya patrol kila baada ya siku 2 ndani ya msitu wa Ngezi kuona kuna nini, wakishirikiana na jumuiya, kwa sababu wao ni askari jamii, lakini jumuiya ipo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja, na matokeo yakizidi tunamuona mkuu wa idara, tunapiga kwa afisa wa misitu wilaya, tunashirikiana naye katika patrol nyingine ambazo zinakuwa ni ngumu kidogo, zinahitaji ulinzi mkali, pengine hata polisi tunashirikiana nao. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ulinzi na wanachama katika taasisi yoyote ni muhimu sana. Na sisi karibu tunasema tuko katika vijiji 10 tumeuzunguka huu msitu wa Ngezi, na kila kijiji tumeweka kamati ya watu 12. Wale watu kazi yao ni kushughulikia, na mipaka ipo kabisa ambayo imekatiwa huu hapa kwenye agreement au mkataba, inaonyesha kabisa kwamba wewe bwana kijiji hichi utalinda kutoka hapa mpaka hapa.
Kwamba bwana mpaka wenu hapa.
Lakini kuna patrol ambazo zinatengenezwa ni jumuiya sasa na idara ambazo zile tunawashirikisha wale watu kile kijiji husika ambacho tunakwenda. Hii kwa hiyo kwa wanachama mimi nasema ni asilimia karibu 80 ambayo ndani ya vijiji ambao wametukubali, na hao ni wanachama wetu kama jumuiya ya Ngenareko. Sasa tunashukuru sana kwa hili kwamba wanatukubali.
Wanawakubali. Tumalize hapa ndugu yangu sasa. Hebu zungumza na wanachama juu ya swala zima la uhifadhi. Unawaambia nini kuhusiana na kuendelea kutunza misitu hii?
Wito wangu kwamba wanajamii waje, kwa sababu hii ni fursa, hususan kutokana na kuwa tuna msitu huu ambao msitu huu ni tunu. Ukiangalia katika Pemba nzima, basi msitu adhimu na adimu ni huu hapa. Kwa hiyo wito wangu kwamba wanajamii waje ili tushirikiane na tusiharibu mazingira ili kwa kupata manufaa zaidi. Tutakapoulinda basi tutayaona manufaa. Tukiangalia, tukitizama suala zima la mabadiliko ya tabia nchi ni hatarishi kwa ulimwengu sasa hivi. Kila nchi yalia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, joto kuongezeka, mvua kukosekana, hali ya yani vimbunga vilivyokuwa si vya nini vilivyokuwa vya kushtukiza yani. Kwa hiyo kitu pekee kinachotusaidia ni utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo wanajamii wenzangu, tuje tushirikiane na isiwe ni kuvutana, ili tuelimishane, ili tufikie pale tunapokusudia.
Sasa mimi niwashukuru sana. Jumuiya yenu mmesema inaitwa Ngenareko.
Ngenareko
Kirefu chake?
ni Ngezi Natural Resource Conservation Organization.
Asante sana. Jumuiya nzuri sana. Mimi niwashukuru sana Bwana Kidebe, lakini pia nikushukuru ndugu katibu. Tumeweza kuzungumza. Mtazamaji, kama ambavyo umeona namna wanajumuiya hawa ambavyo wao wamezungumza, mafanikio ambayo wameyapata. Hiki ni kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo. Tuko hapa Pemba, bado tunaendelea kuangazia yanayoendelea, na tunajua msitu huu sasa tayari kwa ajili ya kuhakikisha unaendelea kufanyiwa matangazo, watu wa ufahamu zaidi, lakini Watu waje zaidi, lakini pia uanzishwaji wa hii misitu mingine ya kijamii ambayo inahitaji kupandishwa hadhi na yenyewe ni swala la muhimu ambayo idara ya misitu bado inashughulikia kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Mimi ni Johnson Daba na hii ni kutoka sekta ya kilimo. Mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo, baada ya kutazama wanajamii kule wamenufaika vipi kutokana na msitu wa hifadhi ya Ngezi, na hawa ni wanakijiji ambao wanazunguka. Tumeambiwa takriban vijiji 10 viko katika hifadhi hiyo vimezunguka na vinanufaika kama ulivyotazama we mwenyewe namna gani wameelezea manufaa yao ambayo wameyapata. Na tunaendelea na kipindi chetu. Moja ya hamasa kubwa sasa hivi ni uhifadhi wa mikandaa au koko, tumezoea kwa lugha hiyo, lakini kwa hapa tuko sehemu ambayo naambiwa huko nyuma lilikuwa ni jangwa kabisa, ambapo kulikuwa hamna mti hata mmoja, lakini wanajamii wa eneo hili wakawa na hamasa kubwa, wakapata elimu kutoka idara ya misitu, lakini vile vile wakaweza sasa kupanda hii mikoko ambayo unaiona kwa leo. Kama unavyotazama picha, hivi ndivyo hali ambavyo inaonekana, pamependeza hapa. Ilikuwaje Masudi mpaka tukafikia hapa? Kwa ufupi, hebu tueleze, alafu nizungumze na wahusika kutokea eneo hili.
Hapa tupo katika shehia ya Tumbe Magharibi na tuna kamati ya uhifadhi wa misitu katika shehia hii ambao wajumbe wake ni hawa baadhi tulionao hapa. Kwa hiyo tulihamasishana pamoja na wao kwa sababu hili mwanzo ulikuwa ni msitu hapa, lakini kutokana na shughuli za jamii, mahitaji ya kuni, miti na nini, pakakatwa.
Pakakatwa.
Kwa hiyo jamii wenyewe wakaona kuna haja ya kuparejesha hili eneo ili urudi msitu kama ulivyokuwa awali. Kwa hiyo wenyewe walihamasishana, wakaja na kwetu sisi, tukasaidiana nao, tukashirikiana nao. Kwa hiyo tukaanza shughuli za uhifadhi pamoja na upandaji wa mikandaa. Kwa hiyo eneo limejirudi. Pia tukapata baadhi ya watu wakatusaidia kwenye hili, tukashirikiana na wenzetu wa Community Forest Pemba. Hii ni taasisi binafsi ambao nini wakatusaidia, tukaja tukaongeza nguvu hapa, tukapanda mikandaa mingi tu mwaka jana na mwaka juzi. Kwa hiyo hali ikawa ni hiyo. Hii ni baadhi ya sehemu tu, tuko maeneo mengi katika kisiwa cha Pemba tumefanya hivi, kama eneo la Gando, Wambaa, Sizini na maeneo mengine ya kisiwa cha Pemba. Tumefanya hivyo kwa kushirikiana na jamii pamoja na taasisi mbalimbali za serikali kama ofisi za mikoa na ofisi za wilaya. Ndugu zetu wa vikosi vya KMKM pamoja na magereza wamekuwa wakitunga mkono pia katika baadhi ya maeneo katika shughuli hizi za upandaji wa miti ya mikandaa ili katika kuirejesha hali ya kisiwa chetu kwa ya kijani kabisa.
Nzuri zaidi. Masudi, ni kushukuru sana wewe kwa upande wako. Ngoja niongee sasa na wenyeji, japokuwa wewe umekuwa nao. Karibuni sana, karibu mzee wangu, karibu pia na mama yangu hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri, salam.
Una bwana nani wewe wanakuita?
Mimi ni Bwana Mahmud Hamad Shehe kutoka Tumbe Magharibi.
Mama sogea na wewe tuzungumze wote. Sogea. Bwana nani tu?
Bwana Mahmud Hamad Shehe kutoka Tumbe Magharibi, ambaye ni katibu wa kamati hii ya mazingira ya Tumbe Magharibi.
Hebu tupe kidogo mzee wangu Bwana Mohamed. Huko nyuma ilikuwaje? Naambiwa palikuwa jangwa hapa patamaniki.
Huko nyuma ilikuwa ni msitu umeenea sana, lakini baada ya hapo watu walianza kuharibu msitu. Baada ya kuharibu msitu, sisi kama wanajamii kwa kushirikiana na serikali yetu ya wilaya na mkoa na wizara husika, tulikaa tukaona iko haja kurudisha huu msitu. Tukafanya kazi hii ya kupanda mingine na kuhifadhi pamoja na kulinda ili kuona hali imejirudi. Lakini kutokana na hali hii kuna changamoto kubwa sana zinazojitokeza katika hili. Moja ni kutokana na hali ya mazingira ilivyo. Miti inapandwa kwa wingi sana, lakini kwa bahati mbaya inaota, mingine inakufa, mingine inaota, mingine inakufa. Mingine mingi imekufa, lakini mingi imeota. Kutokana na hali hii tuliomba wizara, tulikuja wizarani kule tukaambia kuwa tunataka tuangalie hali ya bahari, tatizo liko wapi?
Nini tatizo?
Hali maana miti haioti, kuna tatizo gani? Wakaniahidi kuwa wao watakuja na waone hali itakavyokuwa ili kujua tatizo liko wapi.
Kuwa
Na wao kwa bahati mbaya hatujawahi Hawajawahi kuja, hawajawahi kukutana tukafanya hii kazi. Lakini Lakini taarifa zipo.
Lakini taarifa zipo.
Lakini pia changamoto ni hali ya waharibifu wa wananchi wetu, waharibifu wanatunyemelea, wanavikata nyuma nyuma miti bila kuwa na taarifa, bila Na tukiwapata hatuwapeleka kunakohusika, tuwashtaki.
Na nyinyi mnawadhibiti vipi?
Siku nyingine tutawapa idara watusaidie kutokana na hili.
Matunda mnayaona sasa hivi kuna
matunda yapo mazuri kwa sababu miti imekuwa mizuri tu. Na ni eneo kubwa ambao kwamba tayari tumeshapanda.
Mpe na mwenyekiti kidogo. Mwenyekiti, karibu na wewe tuelezee. Salamu aleikum. Wewe unaitwa nani hasa?
Kwa jina naitwa Shahida Salimu Mwalimu.
Bi Shahida. Bi Shahida, kina mama tunajua ndo mnashughulika sana na shughuli za bahari. Mara nyingi ndo mnakuja, si sana kama kina baba wanavyokuja, nyinyi ndo mara nyingi sana. Mlivyokuja mwanzo mkaona eneo hili sasa mbona limeharibiwa na zamani tulikuwa na misitu mizuri, ilikuwaje huko nyuma?
Nyuma tunakofahamu sie hili eneo lilikuwa lina miti mikubwa sana. Lakini tu badili yake tunapokuwa kuwasie miti iliendelea na kukatwa katwa. Sasa miti kuendelea na kukatwa katwa, badili yake likawa ni jangwa moja kwa moja.
Ala?
Lilipokuwa ni jangwa ndio tukakaa kitako kama sisi wanajamii tukazungumza hivi, jamani, mpaka sasa hivi turudishe uoto wa zamani. Ni kukaa kitako tukapanda miti mingine. Ndio tukaanza kupanda miti kama hii. Hiyo mikoko, kuna baadhi ya miti, kuna mikoko, kuna misindi, kuna michu, kuna na miti baadhi ya mengine. Sasa hapo ndipo tulipofanya kuhifadhi hili eneo letu. Na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, eneo linakuwa zuri. Uoto wa zamani aliondoka miaka ya karibuni alivyoona na sasa hivi akija tofauti. Lazima atapata mabadiliko. Mabadiliko yapo kwa kuona miti mingine inakuja miti mipya, sio ya zamani. Hii ni miti ambayo kuwa inaota sasa na haikuota kwa wenyewe. Hii ni baadhi ni miti ambayo kuwa tunaiotesha sie binafsi.
Mzee wangu, tumalize kwako sasa. Katibu, mipango mingine, mikakati mingine ya uendelezaji
mipango mingine ambayo kwamba tumekusudia kuifanya hapa, kwanza ni kuwapa elimu vijana wetu ili waelewe maana ya uhifadhi, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuwataka washiriki katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo ambayo kwamba ni changamoto kwao. Vijana wengi wamekuwa hawataki kusikia sikia sana, lakini ni wajibu wetu kuwafikia na kuwapa elimu ambayo kwamba ni stahiki kwao ili huko mbeleni tunasema ni vijana ni taifa la kesho, lakini tunasema vijana ni taifa la leo, kwa sababu ndio wajengaji wa nchi.
kabisa,
Kwa hivyo sina zaidi isipokuwa hilo.
Asante sana, mimi niwashukuru sana na nimefurahi. Umoja wenu unaitwa vipi?
Umoja wetu
Au bado hamjaupa jina? Jina Jina lenu ni Mlianza Mapema.
Tulianza Mapema.
Na mimi niwashukuru sana wanakikundi wa Tulianza Mapema, na kweli mlianza mapema, tunaona maeneo haya yanapendeza zaidi zaidi. Asanteni sana. Na mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo, vizuri kabisa wanakikundi hawa wa Tulianza Mapema, ndivyo ambavyo wametueleza namna ambavyo eneo hili huko nyuma lilikuwa, lakini sasa hivi wamefanya jitihada kubwa kwa ajili ya kufanya urejeshaji. Kama unavyotazama eneo hili limepandwa mikoko. Mbali na changamoto ambazo wamezieleza, lakini manufaa tunaona ni makubwa zaidi ya ambayo wao wameeleza hapa. Hiki ni kipindi cha kutoka sekta ya kilimo. Leo tunatamatisha hapa katika eneo hili la Tumbe, la wanakikundi hawa. Tulianza Mapema, lakini pia tumekuja na watu kutoka idara ya misitu ambao wametuongoza. Tumeongozana vizuri kabisa, tumeanzia Ngezi, lakini tumepita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona namna gani pia jitihada zinachukuliwa za kutangaza upandishwaji hadhi wa misitu ya jamii, ambayo misitu hii sasa italeta tija kwa hawa wananchi ambao wapo wanazunguka maeneo haya na ndio warithi hasa wa maeneo haya, kwa sababu wao ndio washughulikiaji wakuu. Kipindi hiki kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Unapata kututazama hapa kila Jumatano pamoja na marejeo siku ya Jumamosi. Kwa niaba ya timu nzima hapa ambayo tumekuja nayo hapa, piga picha wangu Himidi Omar Himidi na timu nzima ya kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Wizara ya Kilimo, mimi ni Johnson Daba. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.